Kusudi.
Synd av vilje, med vilje, gjort med vilje.
Dhambi ya watu wafanya kimakusudi. Sisi tunapenda kuisikia.
Vil
Tunapenda kusikia dhambi ya kimakusudi.
vi høre
Uwepo wa Mungu. Hata Mungu akasema vyake, vinapaswa kuingia na tunapaswa kuishika.
vi
Hata ukatale, vinapaswa kuingia. Dhambi ya kimakusudi njoo hii.
Med vilje.
Hakuna dhambi ya kimakusudi hapo mwili
Vilje i denne skriften.
kuhusiana na makutano,
Gjelder menigheten eller forsamling.
huduma takatifu
Tjeneste
na kubaki mbali na kukuta na makutaniko.
fra forsamling.
Tuko pamoja wote? Hakuna mtu yeyote ambaye ni kanisa
Tilhører menighet
aliye na haki ya kubaki mbali na huduma takatifu.
Til å være langt fra hellig forsamling.
Tuseme si wote? Amen. Na nisema amen. Hakuna mtu.
Ingen.
Mimi niliamini mbali na makutano. Hapo wanasema hivi.
Vet du.
Na huduma takatifu na hivyo kuidharau kutaniko la Mungu aliye hai.
Forsamling av den levende Gud.
Amen. Mungu anasema kutana na wewe kumlima Sinai, wewe unabakia kwako, unamdharau Mungu.
Gud
Sio tu pamoja. Sio tu pamoja. Kanisa ilianza na kazi ya Roho Mtakatifu.
Av Den hellige ånd.
Okay. Wewe Roho Mtakatifu anashuka ongea na taifa yake. Wewe unasema mimi sitaenda. Dhambi ya makusudi.
Med vilje.
Na makusudi kabisa. Sisi hapa. Sisi hapa. Ni muhimu katika wakati huu
Tiden.
tutambue mwili wa Kristo
Legeme.
na tusitende dhambi dhidi ya kanisa la Mungu
Menighet.
aliye hai.
Levende.
Bwana mwenyewe alilipa bei juu, bei kuu zaidi na ya thamani zaidi ili kutufanya kuwa mali yake.
Gud selv betalte et stor pris for å gjøre oss til sin eiendom.
Amen. Amen. Hivi tulikuwa si wote hapa. Hakuna mtu alikuwa muwepo wa mtu mwenzake. Si wote tulikuwa muwepo wa Mungu. Na Mungu wakati anashuka hawezi kutumikisha tu pleasure. Akishuka hapa anaweza kusema mkipango wangu, anaweza kusema nani kama mkiruka gani? Kama ni Kiganda, anaweza kutafsiri Kiganda. Leo unaweza kusema Mkiganda. Dada anatafsiri mkiswahili.
I Swahili.
Sisi tuko pamoja. Mungu akishuka na wewe ndio alipaswa kutumia ile siku.
Gud er den
Wewe unabakia kunyumba. Wewe unabakia kunyumba. Unakaa tu, haina kudharau kazi ya Roho Mtakatifu.
verket av
Kisha unachunga Saint Esprit na wewe unachunga kunyakuliwa. Unyakuo uko nafanyika muwepo wa Mungu. Muwepo wa Mungu. Hapana, unakaa na mimi najitayarisha tofauti kati ya kufuata kwa direct na kufuata kwa basi. Wakati Roho Mtakatifu anashuka, akishuka anataka kutemesha direct. Wakati huo unafuata kwa direct, hauna mpresence yake pale. Yeye yuko ni pale, yuko naongea. Ndio maana muwepo wa Mungu kila mtu anapaswa kupatikana. Tena hapana kupatikana fiziki.